Malkia Karen kwa mara ya kwanza amefunguka kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Baba wa mtoto wake alizaliwa Oktoba 27 ya mwaka huu, huku Diamond Platnumz akipewa mtoto huyo na wana Instagram ambao walionekana kuweza kumention Diamond kama sehemu ya baba wa mtoto huyo. Malkia Karen ambaye pia ni mtoto wa mtangazaji maarufu wa Clouds Media Gardner G. Habash, ambaye pia alifanya mahojiano na Wasafi Media na kusema kwamba bado hajafahamu baba mtoto wa mjukuu wake, ingawaje anasikia tu mitandaoni kwamba baba mjukuu wake kuwa ni Diamond Platnumz. Baada ya Gardner G. Habash kusema maneno hayo, ndipo mzozo mkubwa zaidi ukazuka na baadhi ya watu wakaanza kuamini huenda kweli mtoto huyo anaweza kuwa ni mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Baada ya hapo watu pia wakawa wanasubiria kuona tamko la Diamond juu ya skendo hiyo, lakini hakuna tamko lolote lililotoka kutoka upande wa Diamond na familia yake kuhusiana na taarifa za wao kuhusishwa katika mtoto wa Malkia Karen. Sasa baada ya kuona maneno yameendelea kuwa mengi zaidi, ameamua kutoa tamko kwa kusema kwamba anasikitishwa na maneno yanayoendelea mitandaoni juu ya mtoto wake huyo, kwani amekuwa akipewa baba ambaye sio mwenyewe, na wakati yeye ndio anafahamu baba wa mtoto wake huyo wa kiume ni nani. Ni Diamond Platnumz ama ni zaidi ya Diamond? Lakini pia Malkia Karen amedai kwamba tokea akiwa na ujauzito wa mtoto wake huyo, kuna watu walianza kupatia wanaume mbalimbali kwamba ndio walikuwa wanahusika na ujauzito huo, yani maana yake waliwahi kudate naye na kuweza kumpatia ujauzito. So kuna watu walikuwa wakimsema kwamba mimba hiyo ni ya Diamond Platnumz na wengine walikuwa wakimtaja Vanny Boy, jambo ambalo halijamfurahisha hata kidogo. Sasa swala hilo bana, kwani wameonekana kama kumjengea picha mbaya kipindi mtoto wake atakapokuja kuwa mkubwa, kwa mujibu wa maelezo yake Malkia Karen ambayo yeye alikuwa anayazungumza. Hivyo basi inadaiwa kwamba hataki tena kusikia mtoto wake akipewa mababa mababa tu ambao hawastahiki, kwani baba wa mtoto huyo anamfahamu yeye mwenyewe kama mama na sio mtu mwingine. Na hizo stories sijui za Diamond Platnumz, sijui Rayvanny, sijui nani mwingine hazipaswi kuzungumzwa hata kidogo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu ukweli wa baba halisi wa mtoto wake huyo ambaye ameonekana kuchukua headlines kubwa sana na wengi wakiweza kumuonekana kumpa tag ya kumhusisha kwamba huenda akawa ni mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kwa upande wako unadhani hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, sababu ya Malkia Karen kushindwa kutoa taarifa ya baba halisi au baba mzazi wa mtoto wake, inawezekana pia ikawa inaongeza taarifa kwa kiwango gani za yeye kuzungumzwa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari kwa namna moja ama nyingine? By the way, ameachia pia leo track yake ya Haja, na anasema ni moja kati ya tracks ambazo zinapatikana kwenye mchakato wake na kwenye all digital platform ambazo zinaonekana kuweza kupewa headline kubwa sana. So msiogope jamani. Hajavunja familia ya mtu, simu zake nyingi tu zinaenda kukawa fresh na kila kitu kinakuwa sawa kwa mujibu wa tag ambayo inaonekana kuendelea kuzungumzwa kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So Malkia Karen, watu wanasubiri kuona bana, baba halali wa mtoto wako ni nani? Maana wambea bana wanawashwa kwelikweli, yani ili kuweza kufahamu baba halali wa mtoto wako. Sasa hivi Malkia yuko kwenye headlines ya vitu viwili, of course akiwa kwenye headline ya kupata mtoto, lakini pia wakati huo huo akiwa kwenye headlines nyingine ya kuweza kuachia track mpya ya Haja kupitia katika all digital platform zote ambazo yeye ameendelea kutengeneza mazingira makubwa zaidi ya kuendelea kuwa updated. Oya, unadhani nini ambacho unaweza ukakisema na una maoni gani juu ya tetesi zinazosambazwa juu ya mtoto huyo kuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz? Toa maoni yako hapo chini na nikukumbushe tu kusubscribe wewe mtazamaji, usiache pia kufollow na kulike pamoja na kushare, kwa maana utakuwa unapitwa na matukio mbalimbali ya wasanii na maisha yao kwenye headlines mbalimbali kutoka Bongo Land. Mimi naitwa Mpapuki, yeah.